Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, vipenzi vyangu, wasikilizaji wa Sauti ya Mzimle, leo hii niko sehemu ya mbali tena, sehemu ambayo ni Mtwapa, Mombasa, Kenya, sehemu ambayo ni shina la Mzimle, katika mashina ya Mzimle, sehemu zinazolindwa chini ya Under National Museums of Kenya, shirika la kuhifadhi mambo ya kale lenye tarehe kubwa ya mji huu. Niulize, ni sehemu gani? Sehemu hii ni maarufu sana ulimwenguni na sehemu hii ni maarufu sana duniani. Sehemu hii inajulikana kwa jina la Jumba la Mtwana. Jumba la Mtwana kwa tarehe watu hawana wakielewacho kilichoandikwa mahali hapa, isipokuwa ni sehemu mojawapo katika sehemu za kihistoria zilizobeba mji huu na maeneo yake na history yake. Lakini Jumba la Mtwana ni sehemu moja katika sehemu ambayo imehifadhi heshima ya Mzimle. Sehemu hii ni sehemu moja ambayo ni dawa mtu kuitembelea, na vile vile ni sehemu ya kujitopoa na uchafu mengi ambayo mtu amefanyiwa, na vile vile ni sehemu ya kuomba idhini au ruhusa ya kupelekwa sehemu ya Panga Kuu, ambapo ni mahali utakapokwenda omba au kuzungumza mambo yako ukasikizwa, ya kutaka kufungukiwa na mambo yako, shughuli zako za kibiashara, na vile vile kutakaswa kutokana na mabaya yote yanayofanywa kibinadamu kama vile uchawi, vile vile pengine jicho la mtu au hasadi na mambo mengine. Leo tarehe ya mji huu imepotea, watu hawajui kama sehemu hii ni moja katika ngome ya Mzimle, ile ngome saba, mojawapo ni hii ambayo imezikiwa tunguri ya mji. Tunguri namba 2 ya mji iko sehemu hii, imezikiwa ili kuhifadhi wa marohani au majini wa mji huu wawe chini ya himaya ya heshima na kuulinda mji pamoja na hadhi ya mji huu na dawa zake. Leo mtu akitaka kupelekwa Pangani hawezi pelekwa moja kwa moja ende akaone majini au akaombe haja zake kule apewe, isipokuwa ni lazima aombewe idhini, aombewe ruhusa kwanza. Ruhusa itoke sehemu saba za mji huu, milango saba ya mji. Mojawapo ni sehemu hii ya Jumba la Mtwana. Jumba la Mtwana, hii sehemu ambayo hivi sasa mimi nimesimama, pana alama ya msikiti, lakini msikiti huu umewekwa kama alama uliotengezwa zama hizo za kale, sababu ya kuwa ni eneo lililofinikwa au kuhifadhiwa ile tunguri ya mji wa Mombasa na vitongoji vyake vinavyotawalia panga ya Mzimle. Sehemu hii sehemu tukufu, sehemu adhimu kubwa, na sehemu yenye siri za majini maruhani, na sehemu yenye dawa kwa kila mtu, pasi na kabila, pasi na rangi, pasi na atokapo. Sehemu hii mwafaa watu waitembelee, waletwe, niwatembeze, niwaeleze historia ya kweli ya mahali hapa, kinyume na historia ambayo watu wengine wameipotosha. Hawajui maana ya Jumba la Mtwana. Watu wamepewa maneno ambayo wayafasiri watakavyo wao, lakini naeleza ukweli na siri ya mahali hapa. Ni mahali pakubwa, ni mahali ambako kila mtu atakiwa aje apatembelee, ni mahali ambapo ni dawa ukifika, na ni mahali hata maji yake ukitawadhia waondoa nongwa, waondoa zile zohali, waondoa sihiri, uchawi, waondoa vile vile mato ya watu na hasadi, na vile vile wapata idhini ya kuingia Pangani kwenda kufanya tiba zako au kwenda kutafuta mambo ya kufungukiwa na haja zako za kidunia. Sehemu hii ni bora sana, ni sehemu ya wazee wetu iliyohifadhiwa na National Museums of Kenya. Na ishukuru National Museums of Kenya kupitia serikali ya Kenya. Vile vile nashukuru kwa kuwa sehemu hii mpaka leo imehifadhiwa na watu waizuru kutoka kila nchi duniani, isipokuwa wewe ambaye wakaa hapa mji wetu, wakaa hapa si Kenya, hujui utukufu wa mahali hapa wala hujapazuru mahali kama hapa. Pana jambo hapa, ndio mahali ambako saa nyingine maruhani walikuwa wakiambia watu usingizini warauke waje wazuru sehemu hii. Na ukizuru, ukitembea katika ufuo wa bahari hii, watu walikuwa wakiokota vyombo vya dhahabu, wakiokota madunguria yale makubwa ya dhahabu, wakiokota makufu ya dhahabu, na vile vile wakiokota mapande ya almasi ambayo mpaka leo tarehe yasema baadhi ya watu walitolewa kwenye ufukara na umaskini kwa sababu ya sehemu hii kupazuru.
Baada ya wao kuona kwenye usingizi na ndoto zao, pengine wengine kuambiwa na maruhani wao live kuwa kesho asubuhi rauka uende jumba la Mtwana. Ukifika jumba la Mtwana utakachokiona kiko kwenye ufuo wa bahari nchako. Na alhamdulillah, nyanyangu mmoja anaambia yeye ni katika watu waliobarikiwa sana, utajiri wake umetokana na yeye kuambiwa kwenye usingizi na rohani wake arauke jumba la Mtwana, atakachokiona kwenye ufuo wa bahari nchake. Na alhamdulillah alipata dunguria la dhahabu kimo cha mtu, akalibeba likawa ni sehemu ya yeye kutoka kwenye ufukara mpaka hadi hii wa leo yanisikia, na hii rekodi ambayo nairekodi hapa itamfikia, atacheka, atasema Muhammad, umetoa siri zangu. Mzimle ni siri ya mambo ya wazee, lakini naona haina budi mimi kueleza watu wajue Mombasa ni mji wa kitajiri. Mombasa ni mji wa kutengeza watu utajiri. Mombasa ni mji ambao utajiri umezaliwa. Utajiri hautafuti Mombasa, ni wewe kufanya mambo ya ada na dasturi na mila za watu na kutengeneza njia zako zisafike na ujue kunuiliwa. Kuna watu katika mji huu waujua kunuilia mambo yake. Kama hivi mimi ukinitafuta ni wenye mji, sisi ndio wenye mji, tujua siri za mahali hapa na sehemu zote za mji wa Mombasa. Hizi sehemu zote ambazo ni ngome za Mzimle na zina maana tukufu na kubwa sana. Watu hawajui siri za mji huu kuwa ni sehemu moja katika sehemu ambazo hata Waingereza na watawala wao walifaidika sana na sehemu hizi za Mzimle na siri zake ambazo wameziweka ni World Gazette. World Gazette ni tarehe ya ulimwengu ambayo haifutiki. Leo Mzimle yajulikana kimataifa duniani na imezuriwa na marais wengi na viongozi wengi, hata wale wafalme making na maqueen pia wameitembelea. Siri kubwa ya Mzimle ni kujua, je, kuna jambo gani ambalo laweza kunitoa mimi kwenye ufukara na kunitia kwenye utajiri na kuniwezesha mimi kuwa mtu. Na wakaja wakazuru sehemu zenye maruhani na sehemu za maruhani na zenye siri zao, wakafanya wale ambao wafanye. Leo waitwa mabwana wakubwa, wengine hata washalazwa mitangani. Leo alhamdulillah watu ambao hawana mikosi wala mikasa, leo watu wanatajirika alhamdulillah. Siri hii vizazi vyao vimeifaidi, hata havina ufukara, vaishi katika maisha mazuri. Ewe unanisikiza kipenzi changu wa sauti ya Mzimle, nimeleta mmoja katika wapenzi wangu leo kwa manuilio ya kuja kunuilia hapa, sababu nataka kumpeleka Pangani. Kabla sijampeleka Pangani, naomba idhini kwa sehemu saba zenye mlango wa Panga wa Mzimle. Moja wapo ni hii jumba la Mtwana. Kuna mlango wa idhini hapa katika eneo hili la msikiti. Chini kumewekwa tunguri ambayo ni ya wenyewe wazee, wenyewe wafalme wa mji huu, na watasikia kwa leo. Naomba ruksa jamani, nitakayempeleka msimpe wazimu wala kichaa, mlindeni na vile vile mpeni alitakalo, mfungulieni mianga na miangaza na muondoeni kila baa alilofanywa na binadamu mwenzake au jini. Sehemu hii ya jumba la Mtwana ina baraka zake na ina siri zake kwa wale ambao wenyeji wa mji wa Mombasa, lakini kwa wageni hawana wajuacho, wao waona ni majumba tu, waona tu ni kale tu, ni sehemu tu, lakini sisi wenyewe wenye mji twajua yaliyomo ndani ya mji huu. Huu ni mji adhimu, una siri zake, una mambo yake, na vile vile umehifadhiwa chini ya tarehe ya mambo ya kale. Naishukuru sana National Museum kwa kuwa ndio ulinzi pekee tuliobakishwa nao wa kutulindia mambo yetu ya wazee na mambo yetu ya asili, na vile vile kutujenga kwa kizazi chetu kujua kuwa tuko hatutopotea, na sehemu iko itamfaa kila mtu pasi kutagua kabila yake, rangi yake, wala ye nani. Sehemu hii yatagua ubinadamu wa mtu, atokako, alivyo, nani, haijalishi. Bora ni mtu ana haja zake, ataka kuniilia na kuomba na ataka kupata kufungukiwa na mambo yake, na awe tajiri, asiwe fukara tena maskini, na vile vile awe ni mtu mwenye kufungukiwa mabiashara makubwa makubwa, na vile vile kufungukiwa na hali zake za kiafya. Basi hapa jumba la Mtwana, katika hii sehemu niliyoko hivi sasa, nawapa tarehe. Ni dawa ya umaskini kwa tajiri na ni dawa ya magonjwa kwa uzima. Hapa pamehifadhi siri ya tunguri kubwa ambayo ni moja katika mlango wa sehemu ya Mzimle. Mpaka hapo ndugu zangu, nimeweka hii tarehe ije iwafae na vizazi watakaozaliwa ambao hawatakuwa watatuona sisi, lakini watasikia maneno yangu haya kwa sauti hii ya Mzimle. Karibuni sana inshallah, Muje munuilie mambo yenu, muombe Mwenyezi Mungu ajalie, musiwe wenye kutaabika wala kufukarika, mufungukiwe, muwe ni watu ambao mwajiendesha kwa hali zenu wenyewe bila kutegemea hali ya mtu mwingine kukutegemeza au wewe kutegemezwa na huyo mtu. Usife fukara na utajiri usoni kwako, usife fukara na mali ina hazina ya ardhi sehemu kadhaa. Moja ambayo sehemu inayotoa mtu fukara ikamtia utajirini ni Mzimle. Hakuna asiyejua, ni World Gazette. Iko under National Museums World Gazette. Ukiangalia mapu ya kale yahifadhiwa kwa jina hilo la Mzimle, na ni sehemu ambayo imetengeza mambo ya watu duniani. Na mimi ni kizazi cha Mzimle, na mimi ni mlinzi wa Mzimle, na mimi ni mhifadhi au mtendakazi wa Mzimle. Ukifika kwangu utakuwa umefika zile sehemu ambazo wewe wataka kujitakasa na ufukara, uingie kwenye kujitia kwenye lumbwi au wimbi la utajiri, na utoke katika mateso ya kutokuwa nacho, uwe ni mtu sasa unacho. Watu wapeleka magari makubwa na wapeleka, watu wakaa majumba makubwa na wewe wakaa, watu waenda miji mikubwa na wewe waenda, na watu wapanda vyombo vikubwa na wewe pia uvipande. Alhamdulillah, jitafute unitafute nikushughulikie haja zako. Kuna siri hapa mahali Mzimle na ngome zake saba, moja ni hii ya jumba la Mtwana. Karibuni sana vipenzi wangu wa Sauti ya Mzimle, nimekuja kwa dharura ya kikazi na alhamdulillah haikuabudi niwape elimu na niwanufaishe kwa kiwango cha leo. Niliwaleta hapa wengi waliopitia na mimi hapa leo, mwanisikia na nyinyi pia. Kwa sehemu moja niliowatoa kwenye ufukara, leo mabwana wakubwa mwaniangalia kwa ndani ya vioo vya gari, magari makubwa makubwa mkininyoshia mikono. Alhamdulillah, kupata kwenu furaha kwangu, japo kuwa kuna mambo mwayasahau. Karibuni sana na musitupe, Mzimle ni jadi na ni ngome kuu ya ulimwengu mzima. Karibuni sana vipenzi vyangu, asanteni. Jumba la Mtwana, sehemu ya Mtwapa, Mombasa, Kenya. Shukran sana.